Tolewe nje kwa sababu inadaiwa 5,808,800.
Wewe kakimbia, hamna kitu. Katoa.
Sasa mkuu, mimi nafuata maelekezo bwana, na wako hapa. Hii nyumba unakaa kwa muda gani? Yaani hujanielewa, yaani toka utoke huku una muda gani? Kama wiki 3. Sasa hivi vyumba wewe tafuta mtu umkabidhi hivi vitu hapa. Vinatolewa. Shida unadaiwa kodi. Nakupa dakika 5, dakika 5 utavikuta nje hapa. Serikali ya mtaa ipo, kila idara ipo hapa. Mpaka na waandishi wa habari. Dakika 5.
Kwa majina naitwa Architect Vilumba Sanga, ni kaimu meneja mkoa wa Dodoma, TBA mkoa wa Dodoma. Tupo hapa katika utekelezaji wa zoezi la ukusanyaji au kuhakikisha kwamba wadaiwa sugu ambao walikuwa wamepangishwa kwa nyumba za TBA basi wanakamilisha madeni yao kwa utaratibu huu ambao umehusishwa na dalali wa mahakama ambaye anaitwa Twins Auction Mark.
Sawa, labda madeni haya au tuseme kiki kinachofanyika kinawahusu watu wa aina gani?
Asante. Zoezi hili linawahusu watu katika magrupu matatu. Kwanza ni wadaiwa sugu. Wadaiwa sugu ni wale wadaiwa ambao madeni yao yameanzia au yamekava kipindi cha miezi 4 na kwenda juu. Lakini pia wadaiwa wengine ambao tunahusiana nao hapa ni watu wa subleasing, kwa maana ya watu ambao walikuwa wakipangishana kupitia mpangaji fulani ambaye maybe aliachia nyumba akamwachia mtu mwingine, kama either ni rafiki yake au ndugu. Kwao ni moja ya kategori ya watu ambao wanahusishwa kwenye zoezi hili. Lakini pia linahusisha pia watu ambao wamefanya uvamizi kwenye maeneo ambayo yanamilikiwa na TBA, ambao maeneo yalitengwa kwa matumizi mbalimbali. Watu hao pia wamekuwa wakitumia maeneo taratibu na sheria, hasa zoezi pia litaweza kuwagusa na wataweza kushughulikiwa. Asante. Kwa kuwa wadaiwa hawa wanadaiwa pesa ambazo pindi watakapotolewa bado deni litabaki kwa taasisi, basi kama taasisi tutaweza kuchukua vifaa ambavyo walikuwa wanavimiliki kama ni furniture au samani, na baadaye vitapigwa mnada ili kuweza kufidia gharama hizo za kodi ambazo zilikuwa zinadaiwa. Ushauri wetu kama taasisi ni kuendelea kusisitiza. Tumekuwa na mikataba ambayo ndio ina guide au inaelekeza taratibu zote na namna gani ya ulipaji wa haya madeni. Kwa hiyo tusingependa kufikia hatua hii ya kuweza kuja kuwatoa, lakini tunachoendelea kusisitiza ni kwamba tuzingatie taratibu za mkataba, lakini pia tupunguze kulimbikiza madeni. Tunajua sawa maisha ni magumu. Ulimbikizaji wa madeni utakuja kuangukia katika hatua kama hii ambayo mtu anashindwa kukava madeni na kumwelekezea kupata hii adha ya kutolewa vyombo nje. Kwa ufupi, zoezi hili linaendelea na tuna idadi kubwa ya nyumba tofauti na mikoa mingine ukifananisha. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba zoezi hili litakoma lini, ila tutaendelea nalo, lakini pia litategemea pia na response ya wapangaji wetu kwenye ulipaji wa hizi kodi. Lakini pia rai yangu kwa wale ambao wanaachana nyumba, tunapenda kushauri au tuendelee kuelimishana kama wapangaji wetu, taratibu zinajulikana. Ujue mtu anapomkabidhi mwenzake nyumba, tunakiuka taratibu za kimkataba na inamuoa vigumu yule mpangishaji wa nyumba kujua ile liability ya kodi aipeleke kwa nani endapo pale hao wawili watakapokuwa wametokea mivutano. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwa wapangaji waliopo, swala la kukabidhiana nyumba au kuachana nyumba kindugu au kirafiki, tunaomba kuanzia leo iwe marufuku, kwa sababu tayari tumeweza kutengeneza utaratibu wa kuanza kutrace Hawa watu mmoja baada ya mwingine, na pindi tutakapobaini hizo zinaendelea kufanyika, basi tutachukua hatua za kisheria. Taratibu la kuweza kuakwaya nyumba, nafikiri kwa wapangaji ambao tayari tupo nao wanajua kwamba utaratibu unafanyika kwa njia ya maombi ya barua officially. Maombi hayo yakija sawa, pamoja na changamoto tulizonazo tumekuwa tukiyashughulikia kuwajibu, aidha nyumba inapatikana kwa sasa au muombaji aendelee kufanyaje, kusubiri maombi yake yanashughulikiwa. Lakini pindi mtu atakapopata nafasi ya kupewa nyumba, tumekuwa na utaratibu wa kusainishana au kusaini mkataba baina ya pande zote mbili ambao umekuwa ukishuhudiwa na pande zote mbili za mkataba. Kwa hiyo tuwasisitize wapangaji wetu kuhakikisha taratibu hizo zinazingatiwa, kwa maana ya kufuatilia taratibu za kuomba nyumba kupitia barua ambao ni official, lakini pia kuhakikisha mkataba moja kwa moja kutoka kwa mpangishaji unatolewa, tofauti na kupewa mtu mwingine ambaye ni baki hahusiki katika pande moja au nyingine.
Kwa majina naitwa Zuberi Hassani Lumbizi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Twins Auction Mart and Company Limited, ambayo ndio ina zabuni ya kukusanya madeni chechefu ya TBA, yani wakala wa majengo Tanzania. Leo tuko mkoa wa Dodoma na mikoa mingine kazi zinaendelea. Kwa Dodoma tumeanza jana kwa ajili ya kuwatoa wale ambao wameshindwa kulipa madeni yao, na mpaka sasa hivi tumeshatoa wadaiwa 15 ambao wanadaiwa madeni sugu baada ya kuwapa demand notes. Na zoezi hili linaendelea nchi nzima na kwingine demand notes zinaendelea kugawiwa ili madurufu ya serikali yaweze kurudi. Kwa Dodoma wadaiwa ni wengi sana. Mpaka sasa hivi kuna kiasi cha hela bilioni 2 ambazo ziko nje na tunaendelea kuzikusanya, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko kwenye milioni kama 200 hivi na zoezi linaenda vizuri.